J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Kama mdau wa soka, kama shabiki wa soka kutoka hapa Tanzania, itakuwa taarifa hii haijakupita kurejea kwa michuano ya Kombe la Muungano baada ya kupita miaka 20, na imerejea hivi sasa tukiona vilabu viwili vikubwa kutoka Tanzania bara, Azam FC na Simba Sports Club ndio ambao wanashiriki. Na hii taarifa kama in case ilikupita, imetangazwa na shirikisho la mpira miguu visiwani Zanzibar ZFF na shirikisho la mpira miguu Tanzania bara TFF, taarifa ambayo ilikuwa ikisema kwamba shirikisho la mpira miguu Zanzibar ZFF na shirikisho la mpira miguu Tanzania bara TFF kwa pamoja tunatangaza kurejea tena kwa Kombe la Muungano baada ya miaka 20 kupita. Kipekee kabisa kombe hilo limerejea rasmi katika wakati ambao taifa linasherehekea maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu. Timu za Simba Sports Club na Azam FC kutoka Tanzania bara zitashiriki katika mashindano hayo ya mwaka huu yenye sura ya uzinduzi wa kombe hilo, huku upande wa visiwani Zanzibar timu shiriki ni mabingwa wa Zanzibar KMKM pamoja na KVZ ya Zanzibar. Mechi hizo zitachezwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kuanzia Aprili 23. TFF na ZFF tunawaomba Watanzania wote kushirikiana ili kufanikisha mashindano haya kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Imetolewa na ofisa habari na mawasiliano TFF Clifford Mario Ndimbo siku ya jana, ilikuwa ni April 21, 2024. Lakini wadau wa soka wengi wanajiuliza kwa nini isiwe Young Africans? Tumezoea Simba katika michuano yoyote ambayo inashiriki au timu zikialikwa kutoka Tanzania bara, basi kwa ukubwa zaidi Simba na Yanga, kwa sababu timu kongwe hazikosi. Lakini kwa nini hatua hii ya sasa hivi ni Azam FC na Simba Sports Club? Kwa nini sio Dar es Salaam Young Africans labda na Simba Sports Club? Sasa majibu hayo nimeona pia kupitia peji ya Farhan JR akiajibu vizuri kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwajibu mashabiki wa soka wa Tanzania ambao wanataka kujua kwa nini Young Africans yeye hajashiriki. Sasa pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Farhan JR kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema sababu ya Yanga kutoshiriki kombe la Muungano inatokana na ratiba yao kuwa bana sana, tofauti na timu nyingine kubwa nchini. Yanga wana FA Cup na Premier League, wakati huo Azam ana FA na Premier League, lakini tayari yupo mbele kwa michezo miwili ya ligi, huku Simba akiwa amesalia na Premier League pekee na hana FA Cup. Simba ana michezo 21 ya ligi kuu, hana FA. Yanga ana michezo 22 ya ligi kuu na FA. Azam ana michezo 24 ya ligi kuu na ana FA. Changamoto ratiba kuwa ngumu mno kwa wananchi, ndio maana hawatoshiriki mwaka huu katika michuano ya kombe la Muungano kule visiwani Zanzibar. Akiwa anachanganua vizuri sana akisema kwamba Simba ana michezo 21 ya ligi kuu hana FA, Yanga ana michezo 22 ya ligi kuu na ana FA, Azam ana michezo 24 ya ligi kuu na ana FA pia. Hivyo ndivyo ambavyo anaelezea yeye kwa nini Yanga hajashiriki katika michuano ya kombe la Muungano msimu huu, tukiona Azam FC pamoja na Simba Sports Club ndio ambao wanashiriki. Unadhani hii inaweza ikawa ni sababu sahihi sana kwa Young Africans kutoshiriki katika michuano ya kombe la Muungano ambalo takriban miaka 20 imepita halikuwahi kufanyika? Limerejea na taswira kubwa mwaka huu au msimu huu ambapo imerejea ni kufanya kama uzinduzi upya wa kombe hilo. Niachie maoni yako kwa hiki ambacho amekiongea Farhan JR, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram tunapatikana, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule ina mandhari nzuri, ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina, na kumwezesha mwanafunzi pale anapomaliza masomo yake ya sekondari kuweza kupata knowledge ya kujiajiri. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Chagua shule bora ya wavulana kutoka mkoa wa Pwani Kibaha ni Sullivan Provost Boys Secondary School. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.